Hello, karibuni sana iTrust Finance. Leo nataka tuone kilichotokea katika soko katika wiki iliyoishia tarehe 16 mwezi wa 8 2024. Katika hii wiki CRDB, TCC na Afriprise zilifanya vizuri sana. CRDB ilitrade share milioni 2,955,000, wakati TCC ilitrade share 620,000 na Afriprise ilitrade share 161,000. Katika hii wiki tumeona CRDB prices zimetembea kwa kasi sana. Ilianza kwa 650 at the beginning of the week on Monday, and then highest traded price ilienda mpaka kwenye 700. Foreign participation on this week, it was 3%, worth of 291 million. Mainly ilikuwa ni CRDB na TCC counter, while on the sell side it was 25%, trading 4 billion, also CRDB and TCC counter. Total market capitalization increased by 46.9, where at the beginning of the week it was 17.28 billion, reaching to 17.36 at the end of the week. In the bond market, bond activity zimeongezeka by 46.9. Tumetrade bond turnover ya 33 billions from 23 billions last week, lakini deals zimepungua to 58 from 87 last week. Let's dive to market news. This week, Swissport has announced an impressive financial results where we see their profit after tax surged by 85%, reaching to 2.4 billion from 1.3 billion that was announced last year. And their earning per share has increased by 76%, reaching to 67 from 38 last year. Katika hii wiki, iTrust Finance ilifanya mkutano pamoja na uongozi wa NMB to discuss their first half financial results. Ilikuwa ni fursa nzuri kwa wawekezaji kuweza kujua maendeleo ya benki na kuwauliza maswali na kuwapongeza for the incredible results. Kama ulipitwa na mjadala huu muhimu sana, unaweza ukafuatilia katika YouTube channel zetu za iTrust Finance. For more updates and financial news like this, stay tuned with us. Karibuni sana.
I trust, I trust, oh yeah.